Asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako uko kwa mkutano ya kimataifa. Haleluya.
Amen.
Mwambie ukae kimataifa. Haleluya. Ai, mwambie mwenzako wacha kukaa kikenya.
Wacha.
Wacha kukaa kikabiria. We are an international church. Haleluya.
Amen.
Ai, semeni we are an international church.
We are an international.
And in that spirit, nataka niombe hivi. Hatuwezi kaa tumetawanyika tawanyika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata maandiko inasema everything must be done decently and in order. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu, dada yangu, anapenda mpangilio mzuri. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio sababu mimi kama mzee nikitembea kwa nyumba yako mama, nipate umeweka vitambaa vibaya, nitakukemea. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Lazima upange mambo vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo naomba wale wako nyuma kujeni mbele tu, hata watoto tucheze hii part. Haleluya. Hey. Ai, nataka tuone watu wakimove. Hey, commercial break. Haya, kuja tu, kuja tu, kuja mbele, kuja mbele. Hakikisha umekaa, hakuna kiti mbele yako. And I pray in the name of the Lord, may that be the order of our service. Hallelujah.
Amen.
Ai, tumseme amen.
Amen.
Pastor Mel, dada yangu Emelda, naomba iwe order ya kanisa. Ukiingia kwa kanisa, kaa mahali watu wako. Haleluya. Ah, semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Bado kuna kiti hapa, dada yangu, kuja hapa. Hii upako yako nataka kuipokea, kaa hapa. Hai, kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata Biblia inasema wale walikaa nyuma wataletwa mbele. Haleluya.
Amen.
Mama, kuja hapa mbele, wacha kukaa kule nyuma. Hatuna backbenchers kanisani. Haleluya. Ambia mwenzako we are all servants in the house of God.
We are all servants in the house of the Lord.
Amuongei. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako sote tu watumishi ndani ya nyumba ya Bwana.
So,
Hey, hakuna mtu ambaye ni special, hakuna mtu ameambiwa wewe kaanga nyuma. Wewe unaweza kaa mbele na uweze kutumikia Jehova. Haleluya.
amen.
Na ukikuja kanisani next Sunday usikae kule nyuma. Haleluya.
Amen.
Ah, hiyo roho ya kukaa nyuma na ishindwe. Haleluya. Sema hiyo roho ishindwe.
You're right.
Sema hiyo roho ishindwe.
You're right.
Sema kuanzia next Sunday nitakaa mbele. Haleluya. Na dada yangu, kwa neema ya Bwana, kuanzia leo hiyo ndo kiti yako. Haleluya.
Amen.
Usianze kuenda huko. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndo kiti yako nimekupea in the name of Jesus. Wewe ambao umekaa mbele, may the Lord God bless you. May the Lord God do you well. Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo nina furaha ya kwamba niko katika uwepo wa Bwana. Ninajua ya kwamba kuna neno ambaye Bwana ameandaa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hivyo ukae na matarajio. Kuna wakati mimi husema hivi, wanawake wote wanaweza ingia kwa labor ward, lakini ni yule mwanamke ambaye anatarajia anatoka na mtoto. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Ambie mwenzako kwa labor ward.
Kwa neema
Mwongeleshe, mwambie kwa labor ward mama yoyote anaweza ingia, lakini yule atatoka na mtoto ni yule ambaye wakati wake imefika.
kwa leba
Ninaomba asubuhi ya leo nikapate mama ambaye anasema hii ndio Sunday yangu ya kubarikiwa, hii ndio Sunday yangu ya kusikia Mungu, hii ndio Sunday yangu, hali yangu itabadilika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is a decision. Unasema nimeenda kanisani na nikitoka kwa hiyo kanisa, Bwana lazima na mimi pia ukanitendee, maana Roho wa Bwana yuko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa, atakutendea. Haleluya! Hiyo kilio cha moyo wako, hiyo tazamio ya roho yako, kile ambacho umeinua mbele za Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, Yehova akutendee. Haleluya! Hiyo kiu ya moyo wako, tamanio ya moyo wako, ninaomba Jumapili ya leo ya kwamba Jehova akakutendee in the name of Jesus. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii neno la Bwana ili kubariki lazima uwe na matarajio. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kama hujatarajia kitu huwezi ukapokea. Bwana Yesu asifiwe. You must live and expecting. Moyo ambaye inatarajia. Anything can happen when you're in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie mwenzako chochote kinaweza tendeka ukiwa kwa uwepo wa Bwana.
Chochote kinaweza
Na si umwambie tu na imani, mwambie chochote kinaweza kutendeka
Chochote kinaweza kutendeka
ukiwa kwa uwepo wa Mungu.
ukiwa kwa uwepo.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vile siku tumelimit uwepo wa Mungu ati ni 30 amalize na twende. Haleluya. Mimi naamini ya kwamba chochote kinaweza kutendeka. Roho wa Mungu anaweza inuka hapa abadilishe maisha yako. Haleluya. Neno la Bwana linaweza kuja hapa, hiyo ugonjwa imekutatiza miaka na mikaka ikapone leo katika jina la Yesu. Leo tunaweza kuwa na suluhisho ambayo umekuwa ukitafuta kila wakati, leo inaweza kuwa ndio jibu la maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja kwa uwepo wa Mungu, usikuje umepima hewa. Bwana asifiwe. Ati najua ni pastor anahubiri, najua pastor anahubiringi hivi. Huyo ni dada Melda anaongoza praise, anaongezanga tu za Kijaluo. Napenda leo ametuingiza mpaka Ukambani. Bwana asifiwe. Ili ujue hata katikati ya uwepo wa Bwana tunaweza imba Kikamba. Bwana asifiwe. Next time waletee Kikuyu. Bwana asifiwe. Ya kwamba when you are in the presence of God, anything can happen. Na katika ibada ya leo nimekuja na neno la kusema ya kwamba chochote kinaweza kutendeka ukiwa kwa uwepo wa Bwana. Nataka tuende kwa neno la Bwana kwa haraka, maana nataka kufunza na kuhubiri kadri ya vile Bwana atanisaidia. Kama unaandika, unaweza andika mada. Napenda watu wanaandika vizuri, kuandika kwa ibada, ili hata ukienda nyumbani unaambia shetani, imeandikwa kwa Biblia na pia imeandikwa kwa notebook yangu. Bwana asifiwe. Unasema kile ulisikia. And then number two, kama mama yako alimwaga pesa akajinyima na akakufundisha, wacha pesa ya mamako itumike kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wasichana hapa nilifundisha. Mimi sikuwafundisha tu mpite Kiingereza. Bwana asifiwe. Wacha hayo mafundisho niliwafundisha, kuja na kalamu na karatasi unaandika kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Maana yale unajifundisha leo yanaweza kukusaidia kesho. Bwana asifiwe. Basi nambari ya tatu ya kwa nini ni mzuri kuandika. Bwana asifiwe. Hii ujumbe unasikia ikikubariki, unaweza hubiri kwingine. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasema mimi nikihubiri, nikiitwa kuhubiri, sina kitu ya kuhubiri. Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe. Ikiwa wewe unakaa chini ya upako na chini ya neema ambayo ninahudumu, nimekupa ruhusa. Bwana asifiwe. Hii injili unaisikia, enda hubiria wengine. Bwana asifiwe. Ah, semeni amen.
Amen.
You know, basi lazima watu wajue. Bwana asifiwe. Hivyo ndio vile Mungu anainuanga mtu. Bwana asifiwe. Mama, ukiandika hii ujumbe, wiki ijayo ukienda mahali kwa mkutano ya wamama, uambiwe leta ujumbe, usisumbuke sana. Bwana asifiwe. Ambia Bwana, hiyo ujumbe ilinibariki, nitie nguvu na upako, enda uihubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio itabariki wengine, maana kama imekubariki itabariki watu wengine. Haleluya. Na hakuna mtu anasema hii ni ujumbe yangu, ukihubiri na kupeleka kotini. Hakuna kitu kama hiyo. It is the revelation of God. Wakati utaomba ukiwa umeandika, Roho wa Mungu atakufunulia. Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi have even made an effort tayari, pastor, nimeiweka kwa WhatsApp. Baada ya hii ukiwa unataka nitakutumia. Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema nini? Tulipewa bure na tupeane nini?
Bure.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako shika kalamu na karatasi. Mwambie na next Sunday, nyako na apuonji. Nikakufundisha hesabu na nikakufundisha formulas. Nataka kukuona na bairo na kalamu kanisani. Nasikia vibaya sana nikiona wanafunzi hawakuji na kalamu na karatasi. Najua nakuanga mwinjilisti zingine napendaga kukanyaga, but ni kweli. Bwana asifiwe. Huwezi kuja tu umekaa tu hivi tu, hawezi kumbuka kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, naanza tu hivyo hata kama wasemi amen. Hivyo ndio vile nimeanza. Dada yangu Emelda, hawa watoto wasitudanganye, hawezi kumbuka kila kitu. Bwana asifiwe. Lakini kile utaandika chini kinaweza kukumbusha wakati mmoja. Haleluya. Kinaweza kukusaidia, kinaweza kukusimamisha, kinaweza kukutumiwa na Mungu akufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Na pale usaidike in the name of Jesus Christ. Tukiwa pale, wacha tuamke kwa miguu yetu. Just stand up on your feet. Ambia Bwana ni asante. Just stand up, simama, tunajua tumeabudu. Nasikia tu nisimame na mtu leo. Ambia Bwana ni asante. Fungua kinywa chako sasa. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Shukuru.
Bwana, tunashukuru Jehova, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana. Usinyamaze, usiangalie angalie, lazima uwe active kwa ibada ya leo. Ambia Bwana ni asante, niko na mikono. Ambia Bwana ni asante, niko na miguu. Ambia Bwana ni asante, niko na akili. Ambia Bwana ni asante, naweza nikasimama. Ambia Bwana ni asante, umelinda maisha yangu. Ambia Bwana ni asante, umelinda mume wangu. Ambia Bwana ni asante, umelinda watoto wangu. Ambia Bwana ni asante, umelinda nyumba yangu. Ambia Bwana ni asante, umenilinda na mabaya. Kila moja unasema ni asante. Haiwezekani, haiwezekani unyamaze, haiwezekani unyamaze wakati watu wanasema asante. Haiwezekani unyamaze, haiwezekani uombe polepole, haiwezekani ufinye sauti wakati watu wanaabudu. Kuna watu ambao wanatamani hiyo sauti, kuna watu ambao wanatamani ya kusema mbele ya Bwana. Wewe simama na useme ni asante Baba, asante Daddy, umenishikilia. Asante Daddy, umetembea nami tangia Januari. Shukuru Bwana amekubeba Januari. Shukuru Bwana amekubeba Februari. Shukuru Bwana amekubeba Aprili. Shukuru Bwana. Angalia mwezi inaisha, tumeingia mwezi wa tano. Angalia yale Bwana amekusaidia, amelinda kazi yako, amekupa pesa, umelisha watoto wako, watoto wako wajalala njaa, watoto wako wajararukiwa, watoto wako wameenda shule. Ambia Bwana ni asante. Siwasikii wapendwa. Hey, katika jina la Yesu, I can't hear you. Mimi siwasikii, mimi siwasikii. Nataka mseme ni asante. Oh, asante Bwana. Na tukimaliza hapo, ambia Bwana ni asante kwa mwezi ambayo inakuja. Shukuru kwa baraka zile Bwana amekuandalia mwezi wa tano. Shukuru Bwana safari zako. Shukuru Bwana kwa biashara. Shukuru Bwana kwa wateja, hata kama hujawaona, ambia Bwana ni asante, utanibariki na wateja. Shukuru Bwana mwezi huu utanibariki na kazi. Shukuru Bwana mwezi huu utanilinda na mabaya. Baba ni asante. Nikianza safari ya kwenda Siaya, nashukuru ulinzi wako. Nikianza safari ya kwenda Kawangware, ninashukuru utanilinda mwezi huu. Baba ni asante. Watoto wangu wakienda nyumbani, Bwana utawalinda. Wakitoka shukuru shuleni, nashukuru Jehova utanilindia watoto wangu. Baba ninashukuru utatubariki na chakula ya lunch na ya supper, hatutalala njaa, hatutapungukiwa. Ninashukuru Lord for your provision in the month of May. Lord, I thank you for the provision. Asante Bwana, utanilinda na magonjwa, utanilinda na ajali, utanilinda na mikosi, utanilinda na wahuni wanaonyemelea watu wakiwa na bunduki, wakiwa na risasi, wakiwa na mishale, wakiwa na mawe, wakiwa na visu. Baba ninakushukuru, utanilinda mwezi wa tano, na yeyote yule ambaye anapanga mabaya kinyume na maisha yangu, Bwana ninashukuru, ninamaliza mwezi wa tano, sitalala hospitalini. Ninakushukuru mapema mwezi wa tano Bwana, sitaitiwa mzazi mgonjwa. Ninakushukuru Bwana, mwezi wa tano Baba, sitaitia watoto wagonjwa. Ninashukuru Bwana, mwezi wa tano Bwana, hatutapoteza yoyote katika jina la Yesu. Hata kama kanisa Baba, ninakushukuru kwa yale umekusudia kututendea mwezi wa tano. Baba, angalia kwa unyonge wetu, tunakushukuru Bwana. Tembea nasi mwezi wa tano, simama nasi mwezi wa tano, enenda nasi mwezi wa tano. Baba, tupiganie katika mwezi wa tano. Baba, tusimamishe katika mwezi wa tano. Baba, tunashukuru kwa sababu ibada zetu ikiwa ni ibada ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tano, tunakushukuru Bwana kwa ibada zetu zote za mwezi wa tano. Tunatangaza nguvu zako, tunatangaza uwepo wako In the name of Jesus. Asante Yesu. Thank you. You may be seated sasa. Keti katika uwepo wa Bwana. In the name of Jesus Christ. Kuna maono niko nayo mchungaji na ili kanisa. Nataka kanisa ambaye watu ni active. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mniruhusu tu ile maono niko nayo chairman. Ni kanisa ya watu active. Bwana asifiwe. Si watu wanakuja kwa ibada kukaa tu na kusindikisha ibada. Mwambie mwenzako hiyo sio maono yangu. Mwambie that is not my vision. My desire Imelda. Tukisema ni kuomba, watu wanaomba wote. Haleluya. Tukisema ni kusifu, watu wanasifu wote. Tukisema ni neno, tunahubiri wote. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Ambie mwenzako nyaka siro injili.
Ing'e siro injili.
Mwambie lazima usiro injili.
Usiro injili.
Mtingize mwambie siri injili.
Siro injili.
Mwambie siro injili. Mtingize mwambie nyaka siri injili.
Nyaka isir injili.
Mnasema vizuri ama yeye anasema zangu? Kusiro ni kusema amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe. Si unahubiriwa tu uko hapo tu, hiyo ndio sababu unalala.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama kuna point sema amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia imekushika hata unachukua kiti, unainua juu unasema amen. Hey, hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako nyaka wange siro injili.
Ng'e siro injili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji ati tunahubiri watu wamekaa tu hapo tu. Inabarikiwa. Kama ni amen sema nini? Unajua mapepo ingine inafukuzanga ukisema nini? Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hiyo roho ya kukufanya ushiki neno ukisema amen, hiyo ni point. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda Mungu hata kama hakuna point wewe sema pasa hapo kuna point. Point inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Twende kwa neno la siku ya leo. Kama unaandika ujumbe wangu ni kwamba by the hand of God. Hallelujah. Hey, hey, hallelujah. Kwa mkono wa Jehova nimekuja nitangazie mtu asubuhi ya leo, by the hand of God, by the hand of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Can you say by the hand of God?
In the hand of
Weka mikono yako juu, sema by the hand of God.
By the hand of
Sema kwa mkono wa Jehova. Kile ambacho kimekushinda kwa mkono wa Jehova unaenda kushinda. Haleluya. Kile ambacho kimekukalia kwa mkono wa Jehova kitaondoka. Haleluya. Kwa mkono wa Jehova kile hujaweza kutimiza miezi 3 imepita, utatimiza by the hand of God. Kile ambacho kililemea mama yako by the hand of God hakitalilemea. Haleluya.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Shuhudia mwenzako by the hand of God.
By the hand of God.
Kile kililemea mama yangu. Ongei na mtaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwalimu na sibembelezangi wale tu wanafunzi. Na waambianga lazima mseme. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako by the hand of God.
By the hand of
Kile kililemea mama yako hakitakulemea. Mwambie by the hand of God. Kile kilishinda baba yako hakitakushinda. By the hand of God. Baba yako hakuweka fence. Ninatangaza wewe by the hand of God utaweka fence. Hallelujah. Mama yako hakujibomoa, ninakutangazia by the hand of God wewe utajibomoa. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah. Mama yako hakufika university, nimekuja kutangaza by the hand of God utafika university.
Amen.
Tingiza mwenzako mwambie by the hand of God.
By the hand of
Mwambie by the hand of God utavunja viwango. Dada yangu Imelda, nimekuja kutangaza mwezi wa 5 kwa mkono wa Jehova tunavunja viwango. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Pastor, by the hand of God. Hii kanisa inavunja viwango. Sema tunavunja viwango.
Tunavunja viwango.
Amsemi kama wenye kuna imani. Sema tunavunja viwango.
Tunavunja viwango.
Sema tunavunja viwango.
Tunavunja viwango.
Wanasema kanisa ya Wajaluo, kanisa yetu inakaanga hivi. Nimekuja kutangaza baada ya Jumapili ya leo kuna viwango ambavyo vinavunjika by the hand of God. Hallelujah.
Amen.
Sema by the hand of God.
By the hand of God.
Sema tena by the hand of God.
The hand of God.
Hey, you know my message. Mungu nilikaa hapa akaniambia, James, this is my word.
Pastor John, by the hand of God tutainua ghorofa mara hapa. By the hand of God tutatoa hii mabati. By the hand of God tutanunua shamba yetu. Wapi watu wa imani waseme by the hand of God tutanunua shamba yetu.
Amen.
Mwambie mwenzako unataka kama mwenye madau chache. Mwambie si kwa damu, kwa mkono wa mwanadamu. Si mwambie si kwa mkono wa mwanadamu.
Si kwa mkono wa mwanadamu.
Mwambie kwa mkono wa Mungu. Hii kanisa itakuwa na title deed yake. Amsemi amen. Bwana asifiwe. Hiyo ndio limited mentality nataka itoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua sasa utakuwa na shida kusema amen. But chairman, mimi nawaambia by the hand of God mtakuwa na title yenu. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Haijalishi mahali mmetoka, haijalishi unyonge, haijalishi udhaifu, lakini by the hand of God tutakuwa na ploti. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako na si dalani hapa. Amuongei. Bwana asifiwe. Mwambie sisemi tununua ploti ukule game. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie si game. Mhubiri anasema hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi. Mwambie hapa Nairobi. By the hand of God tutakuwa na shamba ya kanisa yetu. Hallelujah.
Amen.
Unajua vitu zingine mimi nataka kukuambia by the hand of God. Hii ni ujumbe nitakuhubiria mpaka ushike. Bwana asifiwe.
Amen.
Tingiza mwambie mwenzako by the hand of God.
By the hand of God.
Utakuwa na shamba yako wewe mwenyewe.
Shamba yako wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wachana shamba ya baba yako, mwambie toa akili yako kwa shamba ya baba yako. Hiyo mnapigana mandugu zako na dada zako, wanaua ng'ombe zako, wanaiba mazao yako. Mwambie by the hand of God. Tingiza urafiki, mwambie by the hand of God ununue shamba yako mwenyewe. Ah, hallelujah.
Amen.
Yalo, nataka nitoke Kisumu. Mimi penye babangu alilelewa na akakufia hapo na tukamuzika. Yaani wewe uliamini maisha yako yote imeishia pale. Lakini leo nimekuletea ujumbe. Kama utaamini by the hand of God, hapa Githurai, hapa Kiserian, hapa Kiambu, hapa Nairobi, Ukambani, unaweza kuwa na shamba yako. Hallelujah.
Amen.
Mwambie by the hand of God. Mwambie tena by the hand of God.
By the hand of
Nataka tusome mistari kitabu cha Deuteronomy 26. Andika na usome Deuteronomy 26 and verse number 8. Hapo ndo nitaanzia. Na mwingine bado nataka tusome kitabu cha Ezra. Tusome mistari mingi kiasi. Ezra chapter 7 verses 6 to 9. Acha nikupe kwanza ndio nikianza kuwaka ni wake tu vizuri. Bwana asifiwe. Pia tutasoma kitabu cha Exodus chapter 15 and verses 12. Hizi ni mistari za kutuambia by the hand of God. Chairman, nataka tutoke kwa hii ibada tukiwa na imani kwa mkono wa Jehova. Bwana asifiwe. Si kwa mkono ya Orengo, si kwa mkono ya Raila. Haleluya. Si kwa mkono ya Gladys Wanga. Inasema by the hand of God. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mkono ya our mother church. Ay, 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 Pastor John, si kwa mkono ya Motherland, si kwa mkono ya MP wa hii area. I am declaring by the hand of God. Ukiamini hiyo ujumbe, mama, ukishika hiyo ujumbe, si kwa mkono ya mume wako. Bwana asifiwe. Kada nyie upuo dhoto chuora. I am here to declare it is not about your churi, it is by the hand of God. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee msishtuke, mkeka kuja kwambia what Mary, kuja nikupeleke mahali. Akwambia neno puodhoni asechulo 50,000 odonga donga 20,000 wadodo ikwe yetu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako don't be surprised. Mwambie don't be surprised. Oh, don't be surprised. It is by the hand of God. It is by the hand of God. Pastor wasishangae. Siku moja wakuje Jumapili wapate hapa kuna gitaa. Hallelujah. Ambia mwenzako usishangae. It is by the hand of God. Siku moja Jumapili kama leo utakuja upate hapa madhabahu iko hapa juu. Hallelujah. Sema by the hand of God.
Hey, hallelujah.
Amen.
By the siku moja utakuja kusimamisha gari yako hapa nje ya church.
Hand of God.
Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Mwambie mwenzako by the hand of God.
The hand of
Usishtuke. Siku moja nitakuja na piko yangu hapa. Nitakuja na vieti yangu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako by the hand of God. By the hand of God. Siku moja hata mimi nitajipeleka na gari yangu. By the hand of God. Aha, nisomewe. Deuteronomy nasema
Inasema, and the Lord brought us forth out of Egypt with a mighty hand.
wachia hapo. And the Lord brought us out of Egypt by the mighty hand. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anapenda Kiswahili anasema Bwana alitutoa Misri kwa mkono mkuu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ayayayaya.
Inasema Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu.
Aha. Kwa mkono wa nguvu. Bwana asifiwe. Natangazia mtu siku ya leo kama vile Musa aliambia wana wa Israeli ya kwamba kumbukani, kwa mkono wa nguvu wa Mungu alitutoa Misri. Haleluya.
Amen.
Hey, may this be your testimony. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako utashuhudia. Msalimie mwambie utashuhudia. Msalimie hivi mwambie utashuhudia. Kwa mkono wa Bwana. Ulihama kwa nyumba ya single. Amuongei. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kwa mkono wa Bwana. Mwambie utashuhudia. Mlitoka kwa nyumba ya mabati ukaenda kwa nyumba ya ghorofa. Ambia mwenzako kwa mkono wa Bwana utashuhudia. Ulitoka kazi ya juu ya kuandikwa, leo unaandika watu. Ninatangaza kama vile Musa alifika mahali akashuhudia, akasema Jehova alitutoa Misri kwa mkono mkuu wa Jehova. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oi, fadhali ya Goswa. Pastor, ndio sababu mimi nataka tukue tunachukua video ya ibada zetu. Bwana asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yako ni katururu, hata kama inaweza shika vibaya, wewe shika kwa ibada ya Sunday. Siku moja tutakuwa tunaangalia hivi, tunarudi nyuma tunasema, haya, lakini sisi wao tulikuwa tunapiga makofi, lakini sisi wao tulikuwa tunazimikiwa na stima, na tutoe ushuhuda tuseme by the hand of God tumetoka, sasa tuko hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa wewe ndio umebarikiwa na simu, pigaga simu, chukua selfie, chukua picha. Bwana asifiwe. Hata kama nyumba yako inakaa vile inakaa, kaa tu hapo kwa hiyo kiti hivi vizuri, chukua kapicha. Kuna siku inakuja utatoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kuna siku itakuja tutakuwa na ibada, tutakuwa na madhabahu, tutakuwa na kanisa yenye taa inawaka all over. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutashuhudia. Kitabu cha Deuteronomy chapter 26 and verses 8. Na tutasema nini? Kwa mkono wa Jehova Mungu alitutoa Misri. Haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Another scripture nilikuwa nimesema ni Exodus 15:12, kuna yule amepata, ama Zakaria Ezra 7:8 ile itapatikana kwanza. Najua ni ujumbe ambayo kwangu ninajihubiria. Mama, kwa mkono wa Jehova.
Ulionyesha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza.
Aha.
Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa.
Hiyo ni Exodus 12, 15:12.
Yes.
Yaani kuna wakati Miriam na maadui wa Musa wakainuka. Naye Musa anasema Bwana alinyosha mkono wake na nchi ikameza maadui wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani napenda ushuhuda ya Musa. Anasema kuna watu walikuwa wamemuinukia, maadui wameinuka, lakini Bwana akanyosha mkono wake wa nguvu, maadui wote wakazimia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mkono wako, sema Bwana. Nyosha mkono wako juu ya maisha yangu. Tuseme Bwana, nyosha mkono wako juu ya hii kanisa. Bwana, nyosha mkono wako Juu ya watoto wangu na maadui wetu watazama. Hebu soma 12 vizuri, hiyo mstari usome vizuri.
The Bible says, "Thou stretchedst out thy right hand, and the earth swallowed them."
Hey, ulinyosha mkono wako na dunia ikawameza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma na Kiswahili.
Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza.
Nchi ikawameza hao. Bwana asifiwe.
Amen.
I want to declare to you, when the hand of God itanyosha juu yako, wale watu wanakuchezea watamezwa in the name of Jesus.
Amen.
Asema amen. Sema amen. Yaani Mungu anyoshe mkono hivi, wale walikuwa wanapigana na Musa, wale walikuwa wanang'ang'ana na Musa, Biblia inasema wote wakamezwa. Haleluya.
Amen.
Andika hii, twende sasa kwa funzo. I want you to know, pastor, unaweza teseka kwa mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama nisikize, kwa mikono ya wanadamu unaweza ukafanya nini? Ukateseka. Bwana asifiwe. Na ni kweli wengine wetu leo tunateseka kwa sababu ya mikono ya wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lwet dhano nyalo sandi. Haleluya. Inyalo ywak Nairobi nikech lwet dhano. Haleluya. Inyalo koso tich nikech lwet dhano. Lakini kawuono dakoni niya, nitie lwet Nyasaye. Haleluya. Ah, haleluya. Nitie bad Nyasaye inyalo miyo iywak nikech lwet dhano, lakini kawuono nyaka ing'e nitie lwet Jehova. Nyithindi nyalo tho koso somo nikech lwet dhano. Nyithindi nyalo chandre nikech lwet dhano. Inyalo ywak nikech lwet dhano, lakini adwa ni ing'e nitie lwet Jehova. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Mama, mkono wa wanadamu inaweza kukutesa. Bwana asifiwe. Ay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama nyinyi ni kama mimi. Nimeona kuna watoto wanaingia kwa mikono ya walimu wanatesa watoto wenzao. Bwana Yesu asifiwe. I praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa kwa walimu. Imelda amekuwa kwa walimu. Kuna walimu wanatesa watoto wa wenyewe. Mpaka hata mzazi anasema, mtoto wangu alikuwa anapatanga 90, lakini tangu akuje hii class ninaona ma 40 na ma 50. Hata mtoto wangu anarudi nyuma. Hiyo ni mkono wa mwanadamu. Lakini leo nataka uamini kuna mkono wa Jehova inaweza toa maisha yako bali wanadamu wamekuweka kwa mateso. Haleluya. Hey, haleluya. Nyosha mkono wako nisema, oh God, nisaidie nisiingie kwa mikono mibaya. Ah, hamuombi kama mwenye anajua kenye anasema. Sema, oh God, nisaidie nisiingie kwa mikono mibaya. Funga macho yako, taja watoto wako, waambie Bwana, watoto wangu wasiingie kwa mikono mibaya. Bwana, wanapoenda shuleni, wanapofunzwa hesabu, wasiingie kwa mikono mibaya, mikono ya kuwatesa, mikono ya kuumiza watoto wangu, mikono ya kuwavuta mikono, mikono ya kuwapoteza. Oh God, I pray, hebu watoto wetu wasiingie kwa mikono mibaya. Ombea mume wako, ombea mke wako asiingie kwa mikono mibaya. Ah, katika jina la Yesu, hata kama ni kibarua unaweza ukapewa na mchungaji, mtu akupe kazi, lakini iwe ni mikono mibaya. Haleluya!
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Sijui kama mnanifuata. Point yangu ni hii, pastor. Kwa hii maisha nimekaa, unaweza teseka kwa sababu ya mkono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa kwa mikono ya Farao, maisha yao iliteseka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farao aliwatesa, aliwachapa, aliwaumiza, aliwaweka vidonda, lakini nashukuru Bwana, maandiko inasema kwa mkono wa Jehova tulitoka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pastor, nitangazie mtu, kama kuna mkono yoyote inasababisha inakupea kilio, Mungu akutoe kwa hiyo mikono. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nyinyi mshukuru Mungu sana, hamjaipitia pale. Mama, unafanya kazi tu vizuri, kazi yako unafanya vizuri, lakini kuna kamkono ka shetani, mtu anatumiwa hapo kukuhangaisha. Bwana asifiwe. Wewe umeenda kampuni, umepewa tenda, umeandikisha tenda vizuri, umeandikisha kila kitu, lakini kuna accountant anakutesa na pesa yako. I pray in the name of the Lord, Jumapili ya leo Jehova akukomboe, akuondolee mikono yoyote inatesa maisha yako. Wewe uko na biashara yako vizuri, umeweka kila kitu, lakini kuna kamtu kanjo kamezoea kuja kukusumbua. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hii injili utaisikia upende usipende. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, by the hand of God.
By the hand of God.
Yaani uko na kila kitu, lakini kuna mmoja alikuwa amezoea kuja kula shule nilikuwa mpaka anajificha na kujia kwa fence. Yaani nikashindwa huyu mtu ni shetani gani? Ati anakuja kutufuatilia tuition. Anajua hii shule kuna tuition. Anaenda anajificha huko Ngina Road. Anakuja kwa fence, anapitia kwa fence, ati akuja atupate tukifanya tuition. Nilikaa siku moja nikamwambia, hey kijana, umetuzoea. Haleluya. Hatukupei kitu na hatuendi mahali. Mwambie mwenzako kuna mikono lazima ushughulikie. Yaani hakukutesa tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunasaidia watoto tuition, lakini kuna kamtu kaliona mahali pa kukulia Emelda. Shule inaitwaje? Iko hapo nyingine, iko Ndwaru Road. Tunasimamisha watoto vizuri. Lakini kama mtu kalikujanga hapo kwa hiyo shule, siku moja kakaenda, akatupata akaenda kwa tajiri, akapewa ngiri 5. Akajua aha, nimepata shamba ya kukulia. Mpaka anakuja akikuja akikuja akikuja. Nilimwambia siku moja, sikiza saa hii yako sasa, umetumwa kututesa na hatutakubali. Bwana asifiwe. Nyosha mkono kusema, oh God, nikomboe na mkono yoyote inatesa maisha yangu.
Oh God, nikomboe mkono sasa.
E Bwana, nikomboe na mkono yoyote inaniletea uchungu hata kwa ndoa.
E Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua nawaambia kenye Mungu ameniambia niwaambie na nitawaambia. Hata kama huenda sitamaliza, siku nyingine nitaendelea. Unaweza pata mko na mume wako vizuri, mnapendana, lakini kamkono kashemeji, kamkono cha brother in law inakuja na wahangaishia ndoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi hamsemi amen, sawa tu, lakini mimi na roho yangu nimebeba roho inasema amen. Ndugu, uko sawa na mke wako, lakini mtu kamkono kake huko anakuja anaanza kuwatatiza, anawakoroga kwa ndoa. Haleluya! Hey, nimetangaza leo, kama kuna mkono yoyote inachokora roho ndoa yako, Bwana akukomboe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama naongea na Wakenya. Mama, uko mzuri sana, mume wako anakupenda, lakini kuna kamkono kanatoka tu mahali hata ukaelewi. Bwana asifiwe. Analeta fitina, analeta maneno, analeta uchochezi, anakuletea maneno ya kwao, anakuletea shughuli mingi, anakwambia hata kwanza hiyo pesa, hiyo ng'ombe alileta 2, hiyo ni kidogo, mimi nililetea 5. Mwambie sikiza, wewe ni mkono mchafu, hautaharibu ndoa yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nimalize kwa sababu ni ujumbe mrefu, basi siku nyingine utanipea nafasi. Tumalize na kitabu cha Psalms 63 and verses number 3. Psalms 63 verses 8. Kabla nitoke hapo, kama unaandika andika, mkono wa Bwana itashughulikia maadui zangu. The point I want you to get out of the preaching mahali nimefika ni ya kwamba may the hand of God deal with your enemies. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu cha Exodus 15:12, Pastor, ninaomba mkono wa Bwana ishughulikie maadui wa huduma hii. Mseme amen. Bwana asifiwe. Kama uko kwa ndoa, mkono wa Bwana ishughulikie wanaotatiza ndoa yako. Bwana asifiwe. Musa anasema Na mkono wako ukafungua dunia na wakamezwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mkono wa Bwana ifungue dunia imeze hao watu wanakukosesha amani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia pastor, hiyo ni maombi gani? Hapana, ni maandiko imesema mkono wa Bwana ulifungua dunia, maadui wa Musa wakaingia wakamezwa. Bwana asifiwe. Na kama alitenda wakati wa Musa, hata leo anaweza kutenda.
Tena.
Ai, semeni amen.
Amen.
Semeni amen. Si wewe unashughulikia, ni nani? Mkono wa Bwana. Itakuwa mbaya wewe ushike jembe uanze kuchimba, unawarusha ndani. Lakini kama ni mkono wa Bwana amekusudia kuwashughulikia, ninaomba katika jina la Yesu, Jumapili hii na mwezi wa 5, mkono wa Bwana ishughulikie maadui zako. Nyosha tu mkono kusema, Bwana. Naelewa, nataka nimalize. Sema, Bwana, ombi langu shughulikia maadui zangu. Bwana, mwezi wa 5, mkono wako wa nguvu ushughulikie wanaosababisha nilie, wanaosababisha niteseke. Bwana uwashughulikie in Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza peana mtoto wako. Mimi nimeona kwa ploti, mama nyinyi mmekaa kwa ploti, katoto kaka wenyewe tukaliletwa vizuri, mama wenyewe anachukua mtoto anaanza kutesa mtoto wa wenyewe. Katoto kalikuja kaende shule, katoto ndo kanamshwa asubuhi, katoto kanachapwa, katoto kanaonekana kameparara. Hizi vitu tunaonekana kwa ploti. Bwana asifiwe. Yaani anatesa mtoto wa wenyewe. Wengine hata wanaenda Geshagi kuchukua watoto wale yatima, wanakuja Nairobi kuwatesa. Bwana asifiwe. Naongea hivyo maana mimi ni mwalimu, nakutananga na watoto. Wengine wanaparara, wengine hata wanachapwa, wengine wanateswa, hao ndio kwenda kuchota maji. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaamua kuwatesa. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka tulilelewa na mama babangu alikuwa na wake wawili. A testimony. Mamangu alikuwa anaishi nyumbani. So huyu mama wa pili ama mama ambaye huyu mwingine alikuwa anatutesa. Huyu mama alitutesa. Mamangu ako nyumbani analima, huku tunapewa. Yaani nilikuwa naona vile anapika chai ya maziwa ile thick. Unaona ile chai thick inapikwa, inatolewa. Alafu inaongezwa maji sasa. Ndio sasa muwekewe yeye. Bwana asifiwe. Mpaka tulikuwa tunaitaka makojo ya punda. Bwana asifiwe. Yaani ni chai yenyewe ishapikwa, ile safuria imebakia, ndio sasa mnatengezewa yeye. Bwana asifiwe. Alafu mnaambia kunywa ndio, na mkunywa haraka, kaa hapa mnagombezwa. My dear friend, kuna watu wanaweza tesa maisha yako. Bwana asifiwe. Am I talking to people ama mimi najiongelesha? Wewe umefanya kazi, kuna supervisor anaweza kukutesa. Anakunyima hata off yako tu ni yako, anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa Tuesday imeandikika, inajulikana ni siku yako ya hii na hii. Anakutesa. Hata ndio wengine wenyu labda mlikataa kazi za kuandikwa. Bwana asifiwe. Hata labda kwa hii kanisa kuna mtu anasemaga mimi siwezi andikwa. Lakini sisi na Imelda tunaandikwa tu, tunatumia, tunateseka saa nyingine. Bwana asifiwe. Tunakwambia kuna lazima kuja shule. Kuja shule mpaka siku ya mwisho. Na ni holiday. Ama akulipi holiday na uko na watoto shule. Mimi niko na watoto, unataka nikuje Januari, hujanilipa Novemba, hujanilipa Disemba. Na unaniambia kuja. Kwa nanipigia, are you still coming back? I'm coming back where? You have not paid me July and November and December. Where am I coming? Kuja wapi? Anajua tu utakuja na kabaga kako Kenya. Januari anajua huyo nimemweza. Wengine wanakulipa nusu mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaliza, nataka kukuambia uelewe. Nilikuwa na mwalimu mwingine Melda, ananiambia analipwa 7,000. Mwalimu. Na saa hizo ni mjamzito, anatarajia mtoto. Jana tu ananiambia mimi pastor, naona nalemewa, lakini mshahara yake ni 7K. Na mtu anakuweka shule saa 2 mpaka saa 11 anataka ukuwe kwa shule. Hiyo si ni mikono ya kukutesa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mkono ya kukutesa. Lakini natangaza kwa jina la Yesu, yeyote ambaye iko chini ya madhabahu haya, pastor, yeyote atafanya kazi na Mibaya, na ninatangaza kwa jina la Yesu, chema na wazee wa kanisa, hebu na tuinue hili ombi. Bwana wa mbinguni, kama kuna yoyote mshirika wetu ameingia kwa mikono mibaya, Bwana uwatoe kwa jina la Psalm 63 verses 8. Nitaendelea siku hiyo ingine. Tunajifundisha about by the hand of Sema by the hand of God.
God.
Ninatoka kwa mikono mibaya.
Biblia inasema, nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza.
Aha.
My soul followeth hard after thee, thy right hand upholdeth me.
Yes. Your right hand upholdeth me. Bwana asifiwe. Sema mkono wa Bwana nishikilie. Semeni na imani namaliza.
Mkono wa Bwana nishikilie.
Unajua pastor, nimekuja kugundua mimi ni conference speaker. Bwana asifiwe sana. Nikikuja kwa ibada mimi ni mtu wa conference. Bwana asifiwe. Ile injili inahubiriwa mpaka unasikia kabisa imeingia. Lakini nataka nikuje kwa ibada. Ambia mwenzako, ni ombi lako, sema oh God, mkono wako unishikilie.
Oh God.
Sema may your hand hold me.
May your hand hold me.
Bwana Yesu asifiwe. Psalm 63 verses 8. Hebu soma na nisomee na Kijaluo tukimaliza.
Nafsi yangu inakuandama sana.
Aha.
Mkono wako wa kuume unanitegemeza.
Inaniegemeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mkono wako wa kiume inafanya nisimame. Haleluya.
Amen.
Ay, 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 ay. Hey, God of heaven, mkono wa Bwana itakushikilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kutabiria hii kanisa pastor, mkono wa Jehova itakushikilia. Haleluya. Nimetangazia maisha yako, mkono wa Jehova itakushikilia. Bwana asifiwe. Sema, nyosha mkono wako, sema oh God, mkono wako wa kiume unishikilie.
Oh God. Mkono wako wa kiume unishikilie.
Mkono wako wa kiume ishikilie ndoa yangu. Bwana asifiwe. Hebu soma na Kijaluo nisikie tu tukimaliza.
Owacho, apadora kuomi kendo lweti rita maber.
Kendo lweti rita maber. Hallelujah. I pray mwezi wa tano, may the hand of God take care of you. Hallelujah. Ah, semeni amen.
Amen.
Mkono wa Bwana ishikilie hii kanisa. Bwana asifiwe sana. Oi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mkono wa Bwana ishikilie hii kanisa.
Mkono wa Bwana ishikilie kanisa.
Pastor, kama kuna kitu unahitaji ama tunahitaji ni kushikiliwa na mkono wa nani?
Bwana.
Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oye, semeni amen.
Amen.
Sema mkono wa Bwana nishikilie.
Mkono wa Bwana nishikilie.
Mkono wa Bwana ishikilie hii huduma. Mkono wa Bwana ikikushikilia hivi, haijalishi maadui ni wangapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nani atasimama kinyume chako, lakini hawezi wakakuangusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio ombi langu kwa maisha yangu mwezi wa tano. Na hii kipindi sijaanza hata kuhubiri, hata hiyo ni introduction tu, naelezea maandiko. Nikirudi tena next time nitaiendeleza. Mkono wa Bwana ikushikilie. Hebu shikilia mwenzako mkono, mwambie ninakuombea. Salimia mtu mwambie ninakuombea kwa kazi zako na biashara yako, mkono wa Bwana ikushikilie.
Ninakuombea Mkono wa Bwana.
Mwambie ninajua kuna maadui. Amfanyi kama mimi, najua ni kinabii. When nasema hivyo nasema because I'm prophetic, niko ndani ya roho. Salimia mtu mwambie najua maadui ni wengi.
Najua maadui ni wengi.
Mwambie najua wasiokutaka ni wengi.
Najua
Najua kuna wengi wameapa damu yako lazima imwagike.
Kuna wengi wameapa.
Lakini nimekuombea. Mkono wa Bwana ikushikilie. Mwambie tena ninakuombea.
Ninakuombea.
Mkono wa Bwana ikushikilie. Najua ni wengi wanatafuta kukuangamiza. Najua ni wengi wanatafuta kukuangusha. Najua ni wengi hawataki uinuke. Lakini ninakuombea. Mkono wa Bwana ikushikilie. Mkono wa Bwana ishikilie watoto wako. Mkono wa Bwana ishikilie biashara yako. Mkono wa Bwana ishike Siwasikii mkiomba. Bwana Yesu asifiwe.